Musa Damas au Manyika. Na tumeanza pre-season timu yetu JKT Mlale. Nadhani kama ndio unavyoona, sababu hii timu ni ya wananchi, itoka kwenye taasisi kaja kwa wananchi. Vile vile tunahitaji kampani za wananchi, na ndio maana tumeanza maandalizi. Kuna vijana wamesajiliwa na wengine wa zamani walikuwepo, kuna wengine wametoka, na ndio mpira ulivyo. Hawezi kuanza labda wachezaji wa zamani wakawepo misimu yote wakawepo, kuna mabadiliko yanatokea. Kwa sasa hivi kuna ingizo jipya na wa zamani wapo wazoefu.
Sawa sawa. Labda wachezaji wote ambao wamesajiliwa msimu huu tayari wamesharipoti kambini.
Ndio wachezaji ambao hawajaripoti ni watatu, ila wote wamesharipoti kambini.
Jumla kikosi kizima wachezaji waliosajiliwa ni wangapi?
Ni 22 mpaka dakika hii.
Sawa sawa. Labda unaweza ukatuambia ni wachezaji gani ambao walikuwa kwenye kikosi kilichopita sasa hivi pia wamesalia kwenye kikosi?
Wapo kama kina Otman, kuna Richard Mwandiga ambao watakuwepo kwenye hiyo timu.
Na wapya ni wachezaji wa namna gani na wametoka katika maeneo gani?
Wengine ni wapi ambao wametoka Dar es Salaam ambao walikuja kutengeneza mechi yote, wameangalia uwezo wao, wameperform vizuri, wamechukuliwa kwenye usajili.
Unavyo ukitazama kikosi hiki una matarajio gani kuelekea kwenye msimu ujao wa ligi daraja la kwanza?
Mimi naamini ni mpira, hata wewe ukiwezeshwa unaweza. Wao mpira ni mazoezi. Wao kila mchezaji anaweza kucheza mpira. Ila ni mchezaji mwenyewe kujitoa na kupata ile hali na nia alionayo, unaweza kupata matokeo.
Msimu uliopita kulikuwa na changamoto kidogo ya maslahi kwa baadhi ya wachezaji. Vipi hili ndio ambalo limesababisha baadhi ya wachezaji waliokuwa kwenye kikosi cha kwanza kutokuwepo msimu huu?
Anyway, kwa sababu sikuwepo msimu ulioisha, nilikuwepo nikaondoka, nikaenda kwenye majukumu mengine. Sasa hivi nimerejea tena, sasa sikuweza kujua matatizo yaliyotokea nyuma.
Labda kwa msimu huu hali ikoje ya timu?
Timu iko vizuri kwa kweli, kwa sababu timu ya JKT Mlale sio mwaka jana, miaka nenda rudi, sisi tunaishiwa, yaani mwishoni tunashindiwa sisi kutokana na vile vile chama cha soka cha Songea. Siamini kama kina uzalendo. Kama mwaka jana, mwaka juzi kwa tunahitaji pointi moja. Wenyewe walitusaidia nini? Mara ya kwanza tumeanza sisi kama sisi, walikuwa hatuamini. Mwishoni wanakuja wanatusaidia namna gani? Kwamba viongozi wengi mara ya kwanza wanakaa pembeni, wanakuja mwishoni. Sasa mwishoni wanatusaidia nini? Waanze mapema maandalizi, kama kusaidia timu mapema, wachezaji wawe na hali ya kucheza mpira. Kwa hiyo matokeo yaanze kupatikana mapema, mwishoni inakuwa virahisi kama na Mungu alivyofanya. Yaani mnapanda daraja raundi ya kwanza, sio utafuta raundi ya pili utapanda daraja, watu wengi wanakuwa kwa makini. Umeona? Sababu mwaka huu ligi kuu haikuwa na wadhamini, mwakani itakuwa, mwaka huu itakuwa na wadhamini, mwaka jana ilikuwa na wadhamini. Kwa hiyo ligi daraja ya kwanza itakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anataka kwenda Premier, kuna wadhamini, kuna hela nyingi. Lakini hiki chama cha soka cha Songea mimi sijaona, labda nitawaona watakuja kwa sababu tumeanza kwenye pre-season maandalizi. Labda baada ya ligi kuanza, labda kabla haijaanza, labda wanaweza wakaja na wenyewe, ila sijawaona kwa kweli mpaka dakika hii.
Mlale sasa hivi itakuwa chini ya kocha nani?
Makocha bado nadhani wako njiani kuja. Wengine wanaenda kwenye majukumu yao, ila nadhani muda si mrefu kocha mkuu atakuja, msaidizi atakuja. Sasa hivi timu iko kwa captain Richard Mwandiga.
Aha.
Ndio na mwenyewe golikipa wao mkongwe, nadhani hata Songea nzima wananielewa Manyika.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda una lipi la kuwaambia mashabiki wapenzi wa mpira wa mkoa wa Ruvuma ambao wanafahamu sasa hivi kwamba Mlale ni timu yao, unawaambia nini kuelekea kwenye msimu ujao?
Tokea mwaka jana ilikuwa ya kwao. Sasa sijamii kwa sababu sikuwepo. Siwezi kusema mengi sana. Umeona nguo unaijua wewe na sabuni wewe fulia, sio mimi ambao nakuona umeivaa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hivi unawaambiaje?
Mimi nawaambia bana wa support timu zote. Kuna Maji Maji na kuna Mlale. Zote ni timu zao, lakini wana base sehemu moja. Nashinda kuelewa. Utampenda mtoto unampenda huyu atakuangusha, yule usimpenda atakuja kusaidia baadaye, utajilaumu wewe na nafsi yako. Sisi tunahitaji burudani Songea. Hatuhitaji msaada wa mtu, tunahitaji ushirikiano, tusupport kutoka kwao. Umeona kama hela zipo sawa tutoa, lakini ndio hivyo. Sisi tunahitaji burudani, tukipanda Premier watu waone burudani Songea, na bado vile vile hata mapato yataongezeka. Akija Simba, Yanga, Azam, gesi zitajaa, hoteli watauza, hamna kitu ambacho kitanunuliwa. Hela tuongezeka Songea, lakini sisi tuna base kwenye hiyo vitu, tuangalia Mbeya, Shinyanga, angalia Dar es Salaam kuna timu ngapi? Watu wanakuwa na split Yanga Simba wanaenda mpaka watu wanachoka kuangalia mechi, lakini sisi tunabaki na timu moja. Ikipanda Maji Maji ndio hiyo hiyo, kishuka tunakazania hiyo hiyo. Jamaa tujaribu na mtoto mwingine, tusomeshe mtoto mmoja. Unasomesha taila kila mwaka anajua baba mama. Badilisha hela nyingine uzipeleke sehemu nyingine.